Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni, ni kwamba Mbosso Khan katika jukwaa la Wasafi Festival mkoani Songea ameingia katika entrance fulani hivi ambapo kiukweli ni kali, ni nzuri, lakini kama unavyoelewa kwamba wabongo bwana hawana dogo, wabongo hawakawii kuweka mambo yao, na ndo hivyo walivyofanya kuhusiana na show ya Mbosso kule Songea. Mbosso bwana, katika wasanii ambao kwa sasa hivi wako very powerful pale WCB, Mbosso ni mmoja wapo, yani yuko very strong huyu jamaa kwenye swala zima la fan base bado anafanya vizuri sana, yani ana mashabiki wengi na watu wengi sana wanamkubali kazi anayofanya na hit ambazo amekuwa akizitoa. Of course Mbosso alikuwa kimya kidogo kwa muda na alikuwa anatoaga mangoma fulani hivi yale ya kusikitika sikitika, kulialia, kulilia mapenzi na nini, lakini hivi recently ni kwamba hivi karibuni bwana ameachia benga ambayo inakwenda kwa jina la Sele. Bwana, Sele ni ngoma kali, Sele ni hit song. Sele imekuwa ni bonge moja la track hapa Tanzania, watu wanaburudika nalo kweli kweli. Yani mtu akiwa anafanya vitu vya ajabu ajabu, vituko vituko, vibonzo, basi moja kwa moja watu wanasema huyu ndo Sele ambaye alikuwa anazungumziwa na Mbosso katika wimbo wake mpya kabisa. So of course track imeshatoka, track inafanya vizuri na Mbosso ameingia stejini akiwa amevaa taulo na singlendi. Unaona bwana, Mbosso ameingia stejini akiwa amevaa taulo na singlendi, lakini entrance ya Mbosso bwana, kitu ambacho hatujawahi kumuona Mbosso akifanya ndicho alichokifanya stejini. Alikuwa anakula mioshi mingi sana, yani alikuwa na moshi wa kutosha, yani ni msigara fulani hivi anauvuta, ambapo wabongo huku bwana wameanza kunongonezana kwamba mbona kama wanamkopi Konde au wanaiga swaga za Konde na vitu vingine kama hivyo, yani wanamkopi au wanaiga swaga za Harmonize Konde Boy. Umeona, hicho ndo kitu ambacho wabongo wamekuwa wakinongonezana. Hata ukipita katika comment section hapa nitakusomea pia comment, utaona jinsi gani ambavyo Watanzania walivyo ilinki hii issue na swaga ambazo wanamkopi Harmonize, kwa sababu tulimuona Rayvanny naye pia akiwa anafanya the same thing ambavyo tulikuwa tumezoea Harmonize. Rayvanny tumemwona akiwa anafanya vitu ambavyo tulizoea kumuona Harmonize akivifanya. Sasa hivi vitu vimehamia kwa Mbosso. Mbosso bwana amepanda stejini akiwa anakula moshi wa kutosha, lakini entrance ya Mbosso bwana ni kali kulingana na the way ambavyo maudhui ya wimbo wake ambao ni hit song ambao sasa hivi nadhani ndio ngoma ambayo anaitegemea Selemani the way ilivyo, kwa sababu Mbosso ameingia na taulo, lakini pia vile vile wakati anaingia ilikuwa inapigwa ile ngoma yake ya Selemani. So hiyo ndo ilikuwa main reason au hiyo ndo ilikuwa theme ya ile entrance ya Mbosso pale stejini huko Songea. Lakini pia vile vile kwa mara ya kwanza kabisa Mbosso ameonekana in public akiwa amevaa vile vidani, ile cheni yake moja yenye sura yake bwana, ambayo mwenyewe anadai kwamba ni cheni ambayo ina vito vya almasi original na ambaka akawa anajitamba juzi baada tu ya kununua ile cheni akiwa yuko na Diamond Platnumz, wakawa wanajitamba kwamba wanavaa vitu original, na wakawa wanawashauri wasanii wengine waache kuvaa mabati, watapata kutu, saratani na vitu vingine kama hivyo. So hivyo ndivyo situation ilivyo, lakini ukiachana na hayo yote, mambo yote hayo ya kulinki show ya Mbosso kwamba ameingia kama mpenzi, ameingia kama sorry, ameingia kama Harmonize na vitu vingine kama hivyo, yani ameingia na akiwa amekopi kidogo swaga za Konde na vitu vingine kama hivyo, ni kwamba watu wamereact vizuri sana entrance hiyo, wamereact vizuri sana, wamereact vizuri kuhusiana na hiyo the way ambavyo Mbosso alivyoingia on stage. Mbosso alivaa duragi nyeupe, miwani meupe, akawa anavuta masigara mengi, mioshi ya kutosha. Alivaa kidani chake ambacho amekinunua juzi chenye sura yake, singlet nyeupe, taulo jeupe pamoja na socks na viatu. Sasa hapa kuna mtu amesema bwana habari, amesema kwamba bwana Mbosso Sele, wakaweka kwenye mabano, alivyoingia kwenye stage ya Wasafi Festival Songea imefurahisha watu wengi sana. Lakini kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, kiukweli alinifurahisha katika show ya Wasafi Festival Songea ni Mbosso, ameingia kiselesele kabisa. Haya, kuna mtu mwingine hapa ameposti akaandika kwamba bwana, Selemani ya Mbosso ni kubwa sana, sema tu watu wanaleta ubishi. Hapo akaeleza hapa kiurefu zaidi kwamba wimbo wa Selemani kutoka kwa Mbosso Khan ni moja kati ya nyimbo zenye ujumbe mzuri na wa kuelimisha ambao pia vile vile unafanya vizuri kwa sasa hivi katika kila redio, runinga pamoja na mitaani kwa ujumla. Of course, wimbo wa Mbosso bwana, wimbo wa Mbosso ni kama Mtoto Idi. Yani Mbosso hii Selemani ni kama Mtoto Idi, yani ya kizazi kipya kabisa, yani new vision. Umeona? Kama unakumbuka wimbo wa Mtoto Idi Kazua Balaa ule, sasa ndo huu hapa wa Selemani. Sasa na yenyewe nao pia ni kama vile vision ya Mtoto Idi fulani hivi. Yani ni wimbo wa kufu, yani huu wimbo unaelimisha of course, kwa sababu huyu Selemani anafanya vitu vya ajabu ajabu kama vile mambo ya kula mirungi, mishisha, mibange, Anatongozea marafiki zake, anaenda kuwatongozea, anawatongozesha au anawapiga cross, anakuwa winga wa mademo marafiki zake na nini. Yani ni vitu fulani hivi vyeusi vyeusi. Huyu Sele anaonekana ni mieyusho. So ni vitu ambavyo ukisikiliza hii ngoma unajua kabisa kwamba okay, kitu fulani ni mieyusho, kitu fulani sio kizuri, kitu fulani watu hawapendi, ni tabia fulani hivi mbaya mbaya. Kwa hiyo Mbosso ameimba hivyo kwa ajili tu ya kuweka watu sawa. Ukisikiliza ni kama nyimbo ya masiara, lakini ni nyimbo ambayo ina ujumbe ndani yake, lakini pia ni bonge moja la burudani kutokana na hii ngoma ina vibe ya kufa mtu. Okay, wakaendelea hapa kusema kwamba ni nyimbo chache zenye kuelimisha ambazo zinaweza kubadilika na jamii kwa urahisi. Kila ambayo imekuwa, wameandika kwamba hapa, kila ambayo imekuwa ikiogopesha wasanii, hali ambayo imekuwa ikiogopesha wasanii wengi sana kutoa ngoma yenye kuelimisha katika jamii. Wengi sana wanaimba nyimbo za bata na mapenzi. Ya, hii ni kweli kwamba wasanii wengi sana wanaimbaga nyimbo za bata na mapenzi kwa sababu wanajua kabisa kwamba wakitoa ngoma ya kuelimisha jamii huaga watu hawazipendi na hawazifanyi vizuri, yani zinabuma, ambapo zinasababisha maokoto yanakuwa madogo. Lakini kwa upande wa Mbosso kuna page hapa imeelezea vizuri kabisa, wakaendelea hapa kusema kwamba ishara ya mafanikio ya ngoma kama hizi ni nzuri sana, ingawa wadau wengi wa burudani wakiwemo wasanii wamekuwa wakiamini kwamba ngoma za namna hiyo huwaga haziwezi kupenya. Mbosso amekuwa akikutana na shangwe kubwa kupitia wimbo huo, hali ambayo imetafsiriwa kwamba ni mafanikio katika macho ya wengi ambayo hawaamini kabisa kwamba nyimbo kama hii ya kuelimisha inaweza ikawa na vibe kutoka kwa mashabiki kiasi hiki. Unaona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana kuhusiana na wimbo huo wa Selemani. Yaani wimbo wa Selemani ndo kama nilivyokuambia hapo awali kwamba ndo track ambayo Mbosso mwenyewe anaitegemea. Umeona? Yaani msanii bwana anayepanda stejini pale ataimba nyimbo zote, lakini anajua kabisa kwamba hapa DJ akitekenya tu nyimbo yangu fulani, watu wote hawa mikono juu. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea kwa Mbosso. Mbosso na yeye pia anajua kabisa kwamba wabongo au mashabiki zake wanaipenda sana hiyo nyimbo ya Selemani. Kwa hiyo ana uhakika kabisa kwamba akipanda stejini akiimba Selemani, mashabiki wataruka nayo vilivyo. Umeona bwana? So ndo hivyo. Na of course kuhusiana na mahadhi au context ambayo ipo katika hii ngoma ni kwamba ngoma kweli kabisa ni ya kuelimisha jamii, kama nilivyokuambia kwamba nimeifananisha kabisa na ngoma ya Mtoto Idi ile ya zamani ya wakina Juma Nature. Umeona bwana? Ndo nyimbo ya mahadhi hayo. Na sasa hivi watu wasanii wengi kweli kabisa wanaogopa sana kuimba nyimbo za namna hii, wanaimbaga nyimbo za pombe pombe, bata na nini, machupa, lakini Mbosso amethubutu na ngoma imeenda bwana. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako hapo chini. Unaizungumziaje ngoma ya Selemani? Unahisi kwamba ni ngoma ambayo itampeleka mbali Mbosso in the long run, au ni ngoma ambayo itaenda alafu itapotea, au unaizungumziaje kwa ujumla? Unahisi kwamba ni kali, na je, inaelimisha au hujaelewa kwamba hii ngoma inaelimisha? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.